Akae laini yake. Manake kama yeye unaishi nyumba ya vioo, usirushe mawe. Ndio unaona rais alikasirika. Akasema maneno yote kwa sababu kila asubuhi mnachambulia rais. Na nyinyi mnachambulia rais na mko na kidonda kwa mgongo. Yaani ile kidonda yako umefisha, unafikiria hakuna mtu anaweza fichua. Kwa hivyo hiyo siasa, mimi ningeomba tuachane na hiyo siasa kali kali, lakini nyinyi watu wa opposition mtupe heshima. Isiwe wewe unataka kutukana rais, lakini wewe hutaki rais aseme maneno yako. Unataka kutukana Mwangi Kiunjuri, lakini hutaki Mwangi Kiunjuri aseme maneno yako. Siasa itafika mwaka ujao. Tuachane na siasa, basi kama mnataka tutoane nguo, tutoane nguo. Lakini kabla ya kutoana nguo, kwanza tupabe watu nguo ya maendeleo. Na hiyo ndio tunataka. Kwa hivyo nyinyi opposition, kama hamtaki rais awakemee, na nyinyi muwe na heshima, mjiheshimu na muheshimu wengine. Lakini si ati nyinyi mnaamka asubuhi kutukana rais, lakini rais akiongea mnataka kusema ati sio presidential. Yaani sio presidential unikanyange mpaka kwangu nyumbani. Hiyo haitawezekana. Tupeane heshima, tuombe kura kwa heshima na maendeleo.